Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad, ndio nilipoishia hapo. Mimi bwana niseme, kuna MC mmoja alikuja, ukiacha MC huyo mchongo Boke, yule MC aliyovaa kanzu Mwarabu, alisema mtu ambaye anafuturisha mtu aliyefunga anapata thawabu sawa sawa na aliyefunga. Mimi nimefunga, Koi hajafunga, wengine wamefunga, mna thawabu nyingi sana. Cha msingi cha kuomba, kama ingewapendeza hata kesho ungetangulia mbele za haki peponi moja kwa moja. Nyinyi hapo sio kosa kwenda peponi, sio kosa, kwa sababu mna thawabu sasa hivi. Mkiendelea tu kufanya dhambi mtapotea. Lakini sema tu mimi nawapa hongera wa mchongo, mnashirikiana vizuri, mnapendana, na kadri mnavyozidi kuishi mtazidi kufanana, ila jitahidi wewe usifanane na huyu. Umeona sura, bora huyu afanane na wewe kidogo, italeta mantiki, itasaidia. Niwape hongera na nimwambie tu Koi kwamba nyinyi leo mjatufutulisha, hatuja hapa kufutari. Ulisema leo tumepata iftari, alafu mwaka tunapata futuru, alafu huko ndo tutapata tutafuturika. Kwa hiyo mimi nimekuja nimeanza na chakula kwa sababu ndo iftari, si ndio? Kwa hiyo mimi nashukuru nimeshiba vizuri, na asanteni wadogo zangu, mnapambana, tupambane. Vita ni kubwa, lakini vita ni ndogo sana. Ukijiamini kila kitu kiko sawa, au vipi? Mimi nashukuru kwa mwaliko, mmenialika ni muhimu, ndio maana nimefika, na yeyote ambaye kafika hapa ni muhimu, na mmejua kabisa chakula hapa ni kizito, ndio maana nimetualika watu wazito, mimi, Koi, Jolly Master, mkasema Dulvani asingefika, angegusagusa asingemaliza chakula. So asanteni sana, nawapenda sana. Chengine hakikisheni mabodyguard wawe wa maana. Siliona pale mabodyguard wanagombania juisi, sio hawa, sio hawa, wale wa kule. Asanteni.